Mr. Speaker, nataka niongee kwa sababu hii maneno lazima tuongee, kwa sababu hii Kenya yetu kuna mahali inaelekea ambayo ni pahali pabaya sana. Hatuwezi kuwa, nakumbuka vizuri ya kwamba Rais William Ruto akifanya uchaguzi ndio kuja achaguliwe, alikuja akasema atahakikisha ya kwamba every commission iko na independence yake, na akakuja akasema ya kwamba atawapea pesa, atahakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi yake bila kuingiliwa. Hii commission ya NCIC naona iko na kipendeleo kwa sababu haiwezekani ya kwamba kuna wale wako na nguvu kuliko wengine, kuna wale special kuliko wengine. Hatuwezi kuwa hili ni shamba la wanyama eti kuna wale wanyama ambao hawawezi guzwa na kuna wale hawawezi guzwa, wanaguzwa wengine, wengine hawaguzwi. Mr. Speaker, hatuwezi kuwa tunaelekea kwa hiyo njia, kwa sababu mahali tunaelekea uchaguzi. Hakuna venye mimi nikiwa hapa Kajiado nikiona kile kilitokea kule Homa Bay, kwa sababu niliona ya kwamba hawakuulizwa, hata mimi nitakuwa na nguvu ya kuanzisha jambo kama hilo hapa, kwa sababu najua sitaulizwa. Lakini hii commission imekuwa ni ya kupendelea, kuna wale wanaitwa, kuna wale hawaitwi. Nashangaa hii nchi yetu iliacha kuwa nchi ya sheria lini? Juzi tuliona Kaguchia aliongea mambo ya uchochezi, kakujiwa na Subaru 18, hakutoka hata kwa studio.
Hakutoka hata mahali alikuwa anaongea. Yes.
Karuma ako na nguvu ya kusimama na kuongea ya kwamba ati sitaenda, kwani yeye ni nani? Nobody who is above the law. Kila mtu ako na haki ya kuheshimu, sio uamuzi wako kusema kama nitaenda mbele ya commission ama sitaenda. Ukiitwa, whether wewe ni mwanamke, whether wewe ni mwanaume, whether wewe ni president, whether wewe ni MCA, lazima uende mbele ya kamati, kwa sababu hatutaki uchochezi kwa hii Kenya yetu. Wengi tuliona yale yalitokea 2007. Hatutaki mambo kama hayo haya sasa yatendeke tena. Tunataka nchi ambayo iko na amani, wananchi tunapendana. Hapa kuna Mluhya, hapa kuna Masai, hapa kuna Mkikuyu, hapa kuna Mkisii na tunapendana sisi. Kama mwingine hana unga tunaombea unga. Sasa ni kwa nini wanasiasa wanataka kutuchochea kwa sababu ya interest zao? Basi ndio maana tunafika mahali tunasema hao watu wote ambao wana shida wakichochea wananchi, one term. One term. Na hapo ndipo tuko, kwa sababu kiongozi yeyote ambaye ako na haja ya kupiganisha Wakenya asipatiwe nafasi katika Kenya yetu, asipatiwe nafasi katika vitu vya uongozi, aende akaongoze kwake. Yes, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, tunataka kusonga mbele tukiwa Kenya moja. Kwa hivyo, Mr. Speaker, kila mtu iwe ni minister, iwe ni nani, sheria ichukue mkondo wake na watu waache kuingilia, kwa sababu tumeona executive ni kama inaingilia hizi commissions ziache kufanya kazi yao kwa uhaki, inateka nyara. Ruto aliongea mambo ya state capture, hiyo ndio tunaona saa hii ndio imechukuliwa, kila mtu anafanya kwa sababu mimi najua na support President Ruto, hata nikiongea nini nitafanya vile nataka, kwa sababu mimi sitaulizwa. Hatuwezi kubali Kenya kama hiyo, na kwa sababu president ni symbol of national unity, yeye ni hakikisha ya kwamba sheria inafuatwa. Aliapa kulinda katiba. Mimi nashindwa ni katiba gani inalindwa, sioni katiba ikilindwa. Kwa hivyo tunataka wabunge wafuate sheria, kiongozi yote afuate sheria, wananchi wafuate sheria, ndio tukue na Kenya moja ambayo itasonga mbele bila matatizo yoyote. Asante sana Mr. Speaker, nashukuru na ninasema one term.
Kwa majina naitwa Paul Lemomo, mkaazi wa Kajiado. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelelea juu ya utekaji nyara na upendeleo kwa ajili ya wale watu wamekosea. Mimi siko upinzani na serikali kwa sababu hata nikipinga ndio itaongoza tu. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, mimi nitaongea tu ukweli hata kama mimi ni mtoto wako, lakini naomba niseme tu mambo mbili ambaye hata wewe unakosea kidogo. Mheshimiwa Rais, ikiwa mtu ni mkubwa, ako na fedha ambazo hata hatujui ametoa wapi, ako na mamilioni, yeye akikosea ati anabembelezwa, tunaomba ukuje polisi ndio ujibu ama ujitetee. Lakini mtu maskini, mtu maisha yake iko chini, yeye akikosea anakujua na Subaru 100. Mheshimiwa Rais, niko upande wako kwa kila kitu na kuheshimu kwa sababu ya mamlaka Mungu amekupatia, lakini hapo hata mimi nitakuwa kinyume na hiyo. Mheshimiwa Rais, katiba ya Kenya iko katika Biblia. Ndio maana ile siku ulikuwa unaapishwa, haujaapishwa na gazeti, haujaapishwa na gunia. Mheshimiwa Rais, uliinua Biblia, ndio maana uliapishwa na Biblia. Ile kitu tunakuomba Mheshimiwa Rais, ikiwa mnyonge amekosea leo na akujue na Subaru 100, Ndivyo hivyo hivyo tajiri akikosea akujiwe, wala asibembelezwe, kwa sababu Biblia hata hiyo ambayo mmeapa nayo inasema ajionaye yeye ni bora zaidi, naye sio bora kwa Mungu. Kwa hivyo kama hii Kenya iko na watu bora kuliko wengine, kama kuna mtu analipa ushuru kuliko mwingine, kwa nini mnanyanyasa binadamu ambayo ni maskini? Mmesahau kwamba kwa hiyo Biblia mmeapishwa nayo inasema ati kilio cha maskini husikiwa na Mungu sana. Huyo maskini akiendelea kulia, je, kizazi chako cha baadaye kitaenda wapi wakati mnanyanyasa wale watu maskini? Mimi ninawaomba rais, maskini akikosea apigwe kulingana na makosa yake. Tajiri akikosea apigwe kulingana na makosa yake, sio kulingana na fedha za mtu, sio kulingana na ufukara ya mtu. Mimi niko pande hii na ninakupenda, mimi nitasema tu two term, lakini tafadhali rekebisheni hiyo mahali, kwa sababu kuna viongozi.
Asiporekebisha.
One term.
Wacheni hiyo maneno.
Ah, wewe sema tu.
So mimi ninasema hivi, mimi ninasema two term, lakini two term yangu itakuja wakati president anafanya ile kitu inafaa kwa mwananchi wa Kenya.
Asiporekebisha. Akishindwa.
Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi najua wewe ni uko na akili sana, wewe akili yako ni sharp, najua hiyo maneno utarekebisha ukiwa umesikia vijana kama sisi tunaongea, kwa sababu kuna mambo tumeyaona tukikaa chini. Unajua kuna mahali Wamasai wanasema dara la yeni wamenye, yaani kijana anaongea na baba yake. So mimi leo naongea na wewe na sina ubaya, na kuongelesha nikikwambia kuna mahali shimo iko, kwa sababu mtoto anaweza ona maadui kabla baba yake hajaona. Ni mbaya si mbaya?
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena nimerudi kuzungumzia mambo ya NCIC kusummon viongozi wa bunge na wanasiasa kwa mambo ya hate speech. Mheshimiwa Spika, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu NCIC nimeona wanafanya kazi mzuri. Kidogo tu niwakumbushe kwamba wameanza pia kulalia upande wa serikali, ni kama pia wamekuwa captured na executive, kwa sababu Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini Kaguchia akisummoniwa, hakusummoniwa, aliendewa na Subaru, lakini kuna Kaluma ambaye yeye anakuja vizuri na anakuja kuwakumbusha wale wabunge tena mtawashika, na ile hali yeye ameonekana kabisa akiongea na lugha ya kwao, akiongea vibaya. Kama hii NCIC iko pale kwa kufanya kazi ambayo waliteuliwa kufanya kikatiba, basi wasikuwe bias. Kulingana na vile katiba inasema, Mkenya yeyote ambaye atakaye incite wakati tunaenda wakati wa election, na hii nchi yetu inakuanga inaongozwa na viongozi, kwa sababu mimi nimkumbushe Mheshimiwa Rais alituambia kwamba yeye akichukua katiba, state capture itakuwa ni kitu ambayo inasahaulika, lakini saa hii ndiye anafanya hivyo zaidi, na sijui kwa nini, sijui labda ni kwamba kwa sababu Mheshimiwa William Ruto alipinga hii katiba, ndio maana haelewi kitu anafanya. Sababu nimesikia mheshimiwa mbunge mwenzangu akimsifu rais, anamwambia anakuanga very sharp. Mheshimiwa William Ruto anakuanga very sharp tu kwa zile vitu za kuchukua za watu na tenda. Hakuna kitu nzuri anakuwa na. Yeye saa ile anataka kuchukua kitu ya mtu anakuanga very sharp na intelligent. Lakini ikiwa ni vitu ya Wakenya na inalenga na kufaidi Mkenya wa kawaida, Mheshimiwa William Ruto hawezi zungumzia. Niwaambie NCIC, kwa sababu nadhani inaongozwa na viongozi wa kidini na viongozi wetu wa kanisa, tafadhali NCIC, fanyeni kazi yenu bila kuingiliwa na serikali. Ikiwa mnamsummon mwanasiasa yeyote, mumsummon bila kupendelea, ati ule ni kwa sababu ana support rais, hawezi endewa hivi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
One term.
Bwana
Spika wa Bunge kwa mjadala wa leo. Leo hii tunaona kuna mchezo inaendelea ya kuangalia watu wengine kwa jicho, wengine wanaangaliwa kwa meno, lakini chenye iko kwa roho hatujui. Unakuta mtu mzima ameleta furugu mahali, na badala sheria ichukue mkondo, wao wanabembelezwa. Unaambiwa kuja uombe msamaha ama kuja uandike statement. Kwa maoni yangu, Mheshimiwa Spika, naonelea ya kwamba serikali ingechukulia hatua kila mtu kulingana na ile sheria ameangusha. Kama umeleta furugu mahali, usibembelezwe uende ukaandikishe statement. Uendewe vile wanatukujia na hizi gari kubwa kubwa wakitu abduct. Hao wakubwa pia waendewe kwa nguvu yote, ili Kenya iweze kupata amani. What we need is cohesion. Ni treat mwingine kama ndugu yangu na ni treat mwingine kama dada yangu. Vile vile hata yeye anafaa ni treat kama ndugu yake ama kama dada yangu. Tukiweka nafasi kwa wakubwa, wao ndiye wanatengeneza sheria na wao ndiye tena wanaharibu sheria, haitakuwa furaha kwetu. Ukilinganisha na yenye imefanyika Homa Bay juzi, Mheshimiwa Opondo Kaluma anabembelezwa aende akaandikishe statement, lakini unakuta yule kijana anaitwa Abdi, yeye anaambiwa tutakukujia. Mbona yeye akujiwe na Kaluma ajipeleke? Wote tunafaa tuitiwe pamoja, na mwenyekiti wa hii tume anafaa atoe kucha, atoe kucha kwa kila mtu, juu akiendelea hivi na tunaelekea elections, mambo haitakuwa vizuri kwetu. Wengi wetu watakufa, mali nyingi zitaharibika, na tutakuwa na ile space hata ya kufanya biashara kama sisi wafanya biashara. Kwa hivyo ningependelea wabunge wenzangu wanapochangia hii mjadala wajue ya kwamba Kenya ina sheria na sheria ni msumeno. Hata kama mbunge ndiye alitengeneza sheria, akiharibu hiyo sheria, sheria inafaa imfunge ama imwachilie. Nimeshukuru sana.
Asante Mr. Speaker, kwa majina niite Kiamba Junior mheshimiwa, na katika huu mjadala wa leo ambao tunazungumzia mambo ya NCIC, hiyo ni idara muhimu sana ambayo sisi kama Wakenya tunaitegemea pakubwa sana, kwa sababu ndio ambayo idara ambayo inaweza finya hao wanasiasa waweze kufika level ambayo inafaa, kwa sababu hao wanasiasa wanakuwa na joto mingi ya pesa na mtu anaona hakuna mahali anaweza pelekwa, lakini tukiwa na idara kama hiyo ndio inaweza kubalance kila mmoja akae katika level yake. Na mimi ile kitu ninaomba ni hiyo idara ku make sure ya kwamba hawajatumika kisiasa hata kidogo, kwa sababu wakikuwa watu wa timu ya mtu fulani, kwa kweli watapoteza kazi, watapoteza mwelekeo wao na hawataweza kutekeleza kazi ambayo wanahitajika kutekeleza. Mimi nataka kusema hivi, wameanza vizuri, yaani ni kazi nzuri sana ambayo wameanza, lakini wameanza kwa kuchelewa, kwa sababu saa hii ndio nchi sasa imeanza kuharibika zaidi. Hapo nyuma watu walianza kuongea vibaya na hakuna hatua walichukuliwa, wakanyamaziwa. Juzi nimeona list imetoka ya wale ambao wanatagetiwa kwenda kuandikisha taarifa ama kutoa ushahidi wa yale maneno ambayo wamezungumza, lakini baadhi ya watu ambao walizungumza hapo nyuma wakaanza kuwakisha huu moto, majina zao ziko pale ndani. Kwa hiyo list imetoka, kuna samaki kubwa sana ambao wamenaswa pale, lakini sasa kibarua ni vile ambavyo wataanza kuhandle hiyo jambo, kwa sababu wanaanzanga wanarudi wanaenda hivi chini chini, kwa sababu mtu fulani ni mtu wa fulani, mtu fulani ni mtu wa fulani, ule usawa unakosekana. Kwa sababu hapo nyuma tumesikia Mheshimiwa Duale akisema ndio niende kuandikisha ama nikamatwe, kwanza fulani atangulie, na mwingine anasema naye ndio nini Duale anitangulie. Kwa hivyo kidogo kukanyamazwa, hakuna mahali Duale alitajwa tena na story ikaisha hivyo. Na hapo nyuma kuna yule jamaa wa kule Garissa, Farah Maalim aliongeanga vibaya na hakuna chochote amefanyiwa, na kwa hiyo list hayuko ndani. Sasa hawa, hii idara lazima ikuwe serious, lazima wakuwe neutral bila kuegemea upande wowote, ndio hii sheria iweze kufanya kazi na ndio waweze wasipigwe hata kidogo, ndio hata ile samaki kubwa inaenda kuhatarisha usalama wa nchi ya Kenya, especially wakati huu tunaelekea mambo ya election. Ndio asihisi kwamba mimi nimeongea vibaya na ni kama nadhulumiwa. Wacha hata yule mdogo ambaye atateleza kidogo kutishia kuweka usalama wa nchi katika hatari, wacha akabiliwe na hiyo idara. Ndio watu wakishajua hii idara iko serious na haiegemei upande wowote, hata yule mkubwa wakati atajipata kwa kona mbaya, wakati atakabiliwa, hakuna mtu atasema unaegemea huyu ni wa one term ama huyu ni wa two term. Kwa hivyo mi nasema hiyo ni idara muhimu sana na wanafaa kufanya kazi vile inahitajika bila kuegemea upande wowote. Asante sana Bwana Spika.
Thank you.
Kwa majina naitwa Nelson. Mimi ningependa kuongelea ile swala la kusummon. Utaona kwamba hii serikali imekeuka katiba. Mahali ambapo mtu wa UDA ama mtu wa broad based amepeleka mkutano, Hautaona watu wakipigana, hautaona goons pale, lakini mahali ambapo Linda Mwananchi wameenda utakuta goons wamejaa mpaka wanaharibu magari. So alafu wakishafanya hivyo utaona kwamba mtu wa serikali anasamoniwa akuje. Cha kushangaza kabisa, nimeona ule jamaa ule kiongozi wa magoons kule Homa Bay anasamoniwa aambiwe kwamba akuje kwa DCI ajirepresent. Hiyo kitu itakuwa ngumu sana kwa goons ambaye anataka wengine wanasiasa ajipeleke. Sasa ikiwa goons anasamoniwa ajipeleke, mwanasiasa atakuwaje sasa? Ikiwa kwamba goons, mtu mwenye hana cheo yoyote, anasamoniwa na DCI, anaogopewa. So inamaanisha kwamba serikali inafanya kazi na hawa magoons. So sisi tunaomba kwamba Inspector General wa Police na CS Bwana Murkomen ni kama wameanza kusembea kidogo, kwa sababu ukiona maafa inatokea mpaka kwa marallies na sana sana upande wa opposition ndio unaona kwamba watu wanakufa, wanaumizwa, lakini upande wa serikali wako sawa. Hiyo tunakemea hilo swala kabisa kwamba vitu kama hiyo zikifanyika tena, mwenye anafaa kuwa answerable ni CS wa Interior na Inspector General wa Polisi. So asanteni sana.